Chama cha soka mkoa wa Kilimanjaro KRFA kimekabidhi mipira 1000 kwa maafisa taaluma na maafisa michezo na utamaduni wa wilaya sita mkoani hapa, ikiwa ni sehemu ya mradi wa kukuza vipaji vya wanafunzi wa shule za msingi. Halmashauri za Mwanga, Moshi mjini, Moshi vijijini, Same, Hai na Rombo zimenufaika na mradi huo wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF, ukiwa ni mwanzo wa kuinua vipaji ili kuirudisha Tanzania katika ramani ya soka. Hafla hiyo ya kukabidhi mipira kwa ajili ya wanafunzi wa shule za msingi katika wilaya hizo imefanyika katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu na kushuhudiwa na wabunge pia wakuu wa wilaya mkoani hapo. Akizungumza kabla ya kukabidhi mipira hiyo, mwenyekiti wa KRFA Isaac Munisi ametoa shukurani zake kwa Shirikisho la Soka Tanzania pia kwa Shirikisho la Soka la Dunia FIFA kwa kuiona Tanzania na mkoa wa Kilimanjaro miongoni mwa mikoa 14 nchini ambayo imebahatika kupata ufadhili huo.
Kipekee Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nimpongeze sana na kushukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi anavyotanua mahusiano mpaka na taasisi za kimataifa. Mipira hii ni mali ya FIFA, walileta Tanzania kwa ajili ya kusaidia watoto wa Kitanzania ambao wako kwenye mfumo, na Chama cha Mpira Tanzania TFF waligawa mipira hii kwa mikoa 12 ambayo ilikuwa pilot yao ya Tanzania bara na mikoa miwili upande wa Tanzania visiwani, kwa maana ya Pemba mkoa mmoja na Unguja. Lakini kipekee kabisa rais wa TFF ndugu yetu Wallace Karia, kwa mapenzi yake kwa mkoa wa Kilimanjaro aliona ni busara na sisi atuongeze hapo, akatupa mipira 1000 na yale maelekezo yaliyotolewa na FIFA alisema tuyasimamie.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu amesema ni maandalizi mazuri kuelekea Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON, ambapo Tanzania itakuwa mwenyeji wa michuano hiyo mnamo mwaka 2027.
Mali haiwezi kuja tu kama viongozi wa chama cha mpira mkoani hawako vizuri. Kwa hiyo nyie mko vizuri, mwenyekiti na timu yako, na ndio maana tunapata misaada mbalimbali hii. Sasa wito wangu nini? Tunapokea mipira 1000 kwa kwenda kukuza vipaji vya watoto wetu kwenye shule za msingi. Nataka niwaombe walimu wote watakaokabidhiwa na kuhusika wahakikishe mipira hii inakwenda kufanya kazi iliyokusudiwa ya kukuza vipaji. Tusianze tena kwenda kuuza hii mipira na tusifundishe hao vijana.
Mbunge wa Moshi Mjini Priscus Tarimo amesema ujio wa mipira hiyo ni kutokana na ushawishi wa Rais Samia Suluhu Hassan ambao umeleta uwenyeji wa AFCON 2027 na Rais wa TFF Wallace Karia kwa kuona mkoa wa Kilimanjaro.
Kwa hiyo shukrani zote zinaanzia kwa Mheshimiwa Rais, na wote mnafahamu hata kuja kwa mashindano ya AFCON Afrika Mashariki ni kwa sababu ya juhudi za Mheshimiwa Rais akishirikiana na marais wenzake. Nimshukuru pia Rais wa TFF kwa kuona kwamba mkoa wa Kilimanjaro ni sehemu pia ambayo katika hii keki ambayo katika mikoa 31 imepata mikoa 12 tu, ameona na sisi tuwe hapo katika hao 12. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mipira hii 1000 inakusudiwa kwenda kwenye shule za msingi na haswa kwenye vitalu ambavyo vinalea vipaji vipya. Nina imani kwa usimamizi wako vitaweza kufika kule ambako kunahitajika na yataleta yale matokeo ambayo tunakusudia.
Licha ya miundombinu ya viwanja na uhaba wa walimu wa michezo katika shule za msingi, mradi huo utasaidia kuvikumbusha vitengo mbalimbali katika serikali kuangazia mwendelezo wa kuinua vipaji vya soka. Aidha, afisa taaluma wa manispaa ya Moshi Naomi Mhando amesema Shirikisho la Soka Tanzania limekuwa chachu ya kufanya vizuri na mwamko umekuwa mkubwa.
Kwa halmashauri yetu tunamshukuru sana mheshimiwa wetu, mama yetu Rais Samia Suluhu kwa hiki anachokifanya, kwani amekuwa kila siku akiboresha michezo kutoka chini kwenda juu, na tumekuwa kila siku tukiwa motivated juu ya hilo.
Lakini pia napenda kumshukuru pia Mheshimiwa Rais wa TFF Wallace Karia, naye amekuwa chachu kubwa sana, kwani amekuwa akijitahidi sana kuongeza swala la michezo kwa nchi yetu, na sasa hivi tumekuwa tukifanya vizuri sana na tumekuwa na mwamko mkubwa. Kwa hiyo napenda kusema asante kwa niaba ya Halmashauri ya Manispaa ya Moshi, kwani kwa mipira hii tutaenda kufanya kitu na kitaenda kuonekana kitu cha tofauti kabisa.
Mkuu wa divisheni ya elimu ya msingi wilaya ya Mwanga, Robert Tarimo, ameongeza kuwa msingi mzuri wa mchezaji unawekwa tangu akiwa mtoto, hivyo mipira hiyo itawasaidia kuendeleza vipaji vilivyomo wilayani humo.
Nashukuru kwamba tumepokea mipira 130 kwa ajili ya shule. Lengo ni kwamba kwa ajili ya kwenda kuongeza ikiwa kama kitendea kazi kwa ajili ya michezo, tunaenda kuigawa shuleni, lakini pia tunaenda kusimamia kwenye maeneo yote ambayo yenye viwanja ili watoto wacheze kwa ajili ya kuibua vipaji. Tunajua kabisa kwamba michezo ni ajira, ni fursa, manake na msingi mzuri unaanza tangu mwanzo. Kwa hiyo watoto watakapokuwa wanaitumia mipira hii, manake vipaji mbalimbali vitaibuliwa kwa ajili ya ajira ya miaka ijayo.